Uchaguzi unaokuja mwaka huu wa Chama cha Mapinduzi kwa Zanzibar, uchaguzi mgumu sana. Sisi tushafanya chaguzi zote kutoka alikotoka mpaka tumefika alokwisha wajuzi. Mimi nilikuwemo katika kampeni ya Mwinyi, nilikuwemo fanya kampeni mpaka apate urais, na ingekuwa sikutaka mimi singefanya hiyo kampeni, fanya kampeni. Lakini kwa namna tunavyokwenda na wana CCM wanavyokorogeka huko chini, kuna kazi kubwa, kazi kubwa. Na wala chama kisifanye hajui kama wana CCM huko vichochoroni huko bwana wanaudhika, hawasemi tu, wanajificha, lakini sie tunayoyapata tunayajua kweli yapo, yapo. Kuna kazi kubwa, uchaguzi unaokuja mgumu. Ni katika watu waliokuwa sikufurahi uwanja wa Amani kuvunjwa, na ile wala siogopi kusema, sikuridhika mimi uwanja wa Amani kuvunjwa. Kama tuna nia kujenga uwanja wa kisasa, maeneo yamejaa, maeneo yamejaa. Kwa nini vivamiwe vitu vya Karume vibomolewe? Kutaka njia ya kuua historia ya mzee Karume kwa milango ya nyuma. Tutengeneze vyetu, tumwachie mzee Karume vyake alivyovitengeneza, tuvi project tuvirekebishe ili kuhuisha mzee Karume aendelee kuwa hai, halafu wanaokuja wafanye vyao. Hiyo ndio policy ingekuwa nzuri. Tusione choyo vitu alivyofanya mzee Karume alafu tukavidestroy. Tutakuja fika wakati jumba la Kisiwandui la CCM pale livunjwe pia, tukajenge jumba jipya pale mahali itaonekana hapafai. Wakati ile ndio iliyotuokoa nchi yetu, tukapata mapinduzi, tukapata chama na mpaka leo tukafika CCM kwa iko hai. Na wengine mkapata vyeo kupitia hiyo hiyo CCM mnaoisabotage kwa kuvunja vitu vya historia mzee Karume.